Viongozi wa kidini humu nchini sasa wanaelezea kukerwa na wanasiasa ambao wanasema wanapuuza kanuni za kudhibiti maambukizi ya corona. Viongozi hao wa baraza la dini mbalimbali wanalalamikia kile wanachosema ni hatari kwa Wakenya wanaojitokeza kwa mikutano ya kisiasa. Walikuwa wakizungumza baada ya kufanya mkutano na waziri wa usalama na mwenzake wa afya hapa jijini Nairobi.
To express
Baada ya mkutano wa faragha uliowaleta pamoja viongozi wa Baraza la Kitaifa la Dini mbalimbali, waziri wa usalama Fred Matiang'i na mwenzake wa afya Mutahi Kagwe, mwenyekiti wa baraza hilo Askofu Anthony Muheria alielekeza lawama kwa wanasiasa,
that is possible to carry on campaigns or popularization through other means other than putting our people at risk. We are calling to your conscience and your heart that you please plead, you please take up the life of our people seriously.
huku wanasiasa wakionekana kuongeza juhudi za kujipatia umaarufu katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Muheria ametoa wito kwa wananchi kukoma kuhudhuria mikutano iliyo na uwezo wa kuwaweka hatarini. Muheria pia akitoa wito kwa wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma.
As you would not enter a matatu without brakes, please don't enter a matatu that is overcrowded.
Baraza hilo pia limeapa kuendelea kutoa wito kwa waumini wa madhehebu mbalimbali kupokea chanjo dhidi ya COVID-19 kama njia ya kujiweka salama. Huku haya yakijiri, asubuhi ya leo serikali ilipokea majokofu 12 maalum yaliyo na uwezo wa viwango vya baridi vinavyohitajika kuhifadhi chanjo ya Pfizer kutoka Marekani. Majokofu hayo yenye uwezo wa kuhifadhi dozi milioni 3 za chanjo hii yatasambazwa katika maeneo mbalimbali ya taifa hili.
Three of these freezers will be placed at the central vaccine stores in Kitengela, while the rest will be distributed to our 9 regional stores in Nairobi, Eldoret, Kisumu, Mombasa, Nakuru, Nyeri, Meru, and Kakamega. And there is also the issue of the regional store in Garissa. And I'm glad to note that UNICEF is supporting the delivery of a specialized deep freezer suitable for Garissa.
Kwa sababu ya uwepesi wa chanjo hii kuharibika baada ya kutolewa kwenye jokofu, ni maeneo maalum yenye wingi wa watu yatakayopelekewa Pfizer, kwani inafaa kutumika chini ya kipindi cha siku 28.
Facilities that can vaccinate 100 people consistently per day. We will not put Pfizer in facilities that don't have a high volume. So that basically means 2,000 or 3,000 people have to be vaccinated within a month in facilities that stock Pfizer.
Dozi za chanjo ya Pfizer zinatarajiwa kuwasili nchini juma lijalo. Hassan Mugambi, Citizen.